Wao ni wale wachezaji viungo ushambuliaji.
Na hii ndio goli la pili tu.
Tazama kwa mfano wanapokwenda kasi, kila wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja wanakuwa na kasi sana, na hii ndio falsafa za mwalimu Gamondi. Wakibaki mita 25 kutoka lango la wapinzani, kasi inakuwa mara mbili zaidi, na ameelezea kwenye kitabu chake kinaitwa My Story My Life. Gamondi, hiyo ndio falsafa yake, ndicho ambacho unaona goli kama hili linavyofungwa. Tazama wanavyochaji wakishafika maeneo kama yale, si unaona alipobadilika ghafla kwenda kufunga bao lile Maxi Mpia Nzengeli. Kingine ni kwamba wale wachezaji wake watatu wanakuwa kuwazuia inakuwa shida, kwa sababu hawapatikani eneo maalum useme huyu utamkamata hapa. Yanga cheza yao kabla hata mechi hii, mshambuliaji kinara hawamtegemei kwamba yeye ndio wa kupachika mabao, badala yake anaanseto safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ndio maana hata katika orodha ya mabao yote sasa hivi washafunga 25. Ukiangalia wachezaji ambao wao ni washambuliaji mabao yao, Hafiz Onta Konkona na bao moja, halafu Musonda leo kafunga la pili, mabao matatu katika goli 25. Mzize hana goli. Upo. Wanaofunga ni hawa viungo wa ushambuliaji, Pacome, Peodoh, Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Wagumu kuwakaba kwa sababu hawana eneo maalum. Yaani wanaonekana kwenye makaratasi. Kwa mfano Max anatokea kulia, labda Stephane Aziz Ki anakuwa nyuma ya central striker, alafu Peodoh kushoto. Angalia kwenye kucheza mechi nzima utakuta wote hizi nafasi hizi wanapishana, walau kidogo Stephane Aziz Ki unaweza kumuona katikati, lakini Max utamuona kushoto, utamuona kulia, Peodoh utamuona kushoto, utamuona kulia. Mabao aliofunga kwa mfano ili ambalo alikuja kumwacha Kanuti, alikuwa upande wa kulia, ambao kwenye makaratasi, kwenye mpangilio wa mechi hakuwa upande ule.
Unalipa nafasi ya kumweza Kiemba, nafasi ambazo umezicheza wewe.
Yes.
Tukienda kuangalia goli la tatu ambalo Yanga wamefunga katika mchezo huu wa leo, nafasi iliyocheza wewe ni ya kiungo. Nini tatizo hapa? Kosa lilianzia wapi?
Kwanza ni kosa lilianzia kwa eneo ambalo alikuwepo Kanuti na kukubali mpira utoke eneo lile na kumwacha eneo hilo hilo.
Yeah.
Lile ndo ilikuwa ni kosa la kwanza, kwa sababu kwa nafasi ambayo anacheza Kanuti alipaswa kufanya kitu chochote, hata kumshika Pacome kabla ya kuondoka pale ambapo alikuwepo, kwa sababu alikuwa
Technical foul. Tactic.
Ngoja Gift atalirudisha mwanzo tuone ule mpira ambako umeanzia pale.
yeye ya ndipo ambapo lilianzia tatizo kwamba hapa unaona Mohamed Hussein kaondoka na wewe ndio kiungo wa kujilinda ambao
Hapo.
Wa ukabaji.
mnacheza wawili na nani haupo.
Na ngoma.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna upungufu wa watu. Yeye alipaswa kufanya foul pale pale, hata ya kushika. Unapewa kadi ya njano, timu inarudi na ina defend. Lakini kwa kuona kwamba huko akienda hakuna hatari. Hiyo sasa wanasema ni ile ukomavu wa mtu kwenye mchezo. Sababu kama angekuwa umeona Aucho kuna baadhi ya faulu anafanya, ana riski tu anapata kadi, lakini basi
Yeah.
Anashusha pressure.
anashusha pressure ya timu. Ni kitu ambacho hapa kilipaswa kufanyika kwa sababu tayari timu iko out of shape. Unaona inakwenda huku kwingine kwetu wameenda kumalizia tu.
Wamekumalizia.